Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kujibu maswali, na leo swali la kwanza linasema mwanamke ikiwa kila mara anatokwa na uchafu, lakini anapotaka kusali anajitoharisha vizuri, lakini mara nyingine inamtokezea kutokwa na uchafu akiwa ndani ya sala. Je, sala yake itakuwa batili arudie? Jawabu ni kwamba itatazamwa hali ya huyu mwanamke kwanza. Kutokwa huku na uchafu ni kitu ambacho kwamba hakikatiki, yani uchafu wake ule haukatiki, ndio kila wakati unatoka, kila wakati unatoka. Ikiwa ni hivyo, basi hukumu yake ni kama yule mwenye salasal baul, yule ambaye kwamba haja yake ndogo haisimami, inatoka kila wakati, inadondoka dondoka. Atajisafisha anapotaka kusali, baada ya hapo atatia udhu tena, kitakachotoka hakitomdhurisha kitu. Lakini ikiwa ni kitu ambacho kwamba kwa kawaida kinachukua muda mrefu, ndio kawaida yake, lakini imetokezea mara hii au baadhi ya wakati tu imetokezea kwamba imemtoka imo ndani ya sala, huyu yeye atarejea sala, kwa sababu hakufikia hadi ya kuwa ni mubtala, kwamba yeye kapata mtihani huo wa maradhi hayo kama mgonjwa. Hapana, yeye ni kitu kinachukua muda kwa kawaida, lakini mara hii imetokezea, imetoka katika sala, kwa hivyo huyu atarejea. Lakini yule ambaye kwamba haikatiki kwa sababu hakuna njia tena, hakuna budi yeye yule atajisafisha kabla ya kusali, alafu atatia udhu, alafu atasali tena, haidhurishi kitu hata kama itatoka katika hali kama hiyo ambayo nimekueleza. Lakini kuwa inachukua muda wa kawaida, pengine saa, masaa mawili matatu, ambapo kwa kawaida mtu anaweza akajisafisha na akasali akamaliza, ndio kawaida. Afu huko ndo ikaja ikatoka, lakini mara hii moja tu imetokezea, imetoka kwenye sala, au imetokezea mara chache, imetoka kwenye sala, huyu yeye atailipa sala yake, atakwenda kujisafisha, atarejea sala. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.